Kama tunavyojua, mashindano ya CHAN ni tukio muhimu la kimichezo barani Afrika linalovutia mashabiki, wachezaji na wageni mbalimbali duniani. Kwa hivyo sisi kama Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wa michezo tumeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha usalama na utulivu wakati wote wa mashindano haya unatamalaki hapa visiwani. Kama tunavyojua, kwa kwetu upande wa Zanzibar, Group D limepangiwa kwetu, ambapo group hilo litakuwa lina timu 4 ambao ni Senegal, Nigeria, Congo na Sudan. Ambapo mashindano hayo kwa kwetu timu zimeshaanza kufika, zilitarajiwa kuanza kufika kuanzia tarehe 31 kwa mujibu wa ratiba, lakini nyingine zilikuja kabla ya hapo. Kwa hivyo timu kama nilivyosema 4, na kwa kwetu tunatarajia pengine zitakuwa kuna mechi kama 5 zitachezwa katika uwanja wa Amani Complex. Mechi zote hizo zitafanyika katika uwanja wa Amani, ambapo katika hizo mechi 5, mechi 4 nategemea zitakuwa katika ambazo kwenye timu hizi ambazo tunazo hapa, na mechi moja ambayo itakuwa itashirikisha timu ambayo zile ambazo zinacheza kule Tanzania bara. Kwa hivyo ili kwenda na nini ile usije kupanga matokeo, kuna siku ambayo kuna timu moja kule itakuja kucheza huku wakati mmoja na kule. Kwa hivyo mikakati yetu ambayo tumejipangia kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa wa hali ya juu. Kwa hivyo vikosi vya ulinzi na usalama vitakuwepo maeneo yote muhimu kama vile viwanja vya michezo. Najua timu zitakuwa zinakwenda uwanjani, zinakwenda kufanya mazoezi na kucheza mechi zenyewe. Uzuri wake mazoezi na mechi zote zitafanyika pale Amani Complex. Kwa hivyo kwa kiasi fulani itakuwa tunajua eneo moja tu tutakuwa tuna focus pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwa mzuri. Lakini vile vile timu hizi tunahakikisha usalama mahotelini pale ambapo zile timu zitakuwa zimefikia, wale officials pamoja na baadhi wapenzi wale ambao walikuwa kwa zile hoteli ambazo watakuwepo, hakikisha nazo usalama utakuwa uko vizuri. Doria za mara kwa mara zitaendeshwa kwa maeneo yote ya mashindano ili kuhakikisha vitendo vya uhalifu havitokei. Ulinzi wa timu, washiriki na wageni, kama nilivyosema hapo, timu zote zitapewa ulinzi maalum kuanzia uwanja wa ndege, mahoteli wanaokaa, mazoezini na hadi viwanjani. Nafikiri hata wanapokwenda uwanjani, kwa baadhi ya zile timu ambazo zilikuwa zimeshafika, mnaona tunavyo, japokuwa zile za mwanzo zilikuwa zimekuja hivi hivi, sasa hivi ndo zile kwa mujibu wa ratiba CAF imeanza. Kwa hivyo ulinzi unaweza ukaimarika kidogo. Kutakuwa na udhibiti wa uingiaji na usalama uwanjani. Kama tunavyojua mashindano haya ni makubwa, na kwa kiasi fulani tulipata uzoefu kidogo wakati wa mashindano yale ambao kombe la shirikisho, ambapo kwa Tanzania timu ya Simba mechi zake zingine walikuja kuzitumia, walitumia uwanja wa Amani. Kwa hivyo mashindano yale yametupa funzo kidogo, na kuna baadhi ya mbinu ambazo wenzetu wa usalama wa CAF tulikuwa tukishirikiana nao, na hata kwenye mashindano haya wanaendeleza ule ujuzi wao, basi tunaendeleza. Kwa hivyo kutakuwa kuna mfumo wa udhibiti wa umati, crowd control, ambao kama tulivyoona tutazidi kuimarisha. Baadhi ya njia zitawekewa vizuizi kwa lengo la kudhibiti harakati za watu na magari kuzungukia uwanja. Nafikiri tuliona katika mechi zile mfano unasema za shirikisho, kuna baadhi ya njia itabidi tuzifunge. Na hizo ni moja ya sheria ambazo za usalama wa CAF, ili muweze kumiti zile standards zao wanataka hivyo. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tu na sisi twende tufuate zile taratibu. Najua kuna wengine itakuwa inawakwaza kidogo, lakini yote hiyo ni katika kuimarisha usalama. Kwa hivyo tutafunga njia pale baada ya ofisi ya mkuu wa wilaya wa mjini pale, kama ile mechi zilizopita. Njia kuna sehemu nyingine tutafunga huku kwenye roundabout ya Amani, ambapo sasa hivi pana flyover kujia huku na huku kuendea Magogoni huku kwa Mabata. Kwa hivyo ile njia inakuja huku kidogo gari zitakuwa hazipiti. Kwa hivyo walikuwa wanatoa wito kwa wananchi watakao kuwa wanataka kutumia njia ile, basi itabidi wabadilishe uelekeo. Hakuna namna, lakini hilo itabidi tulifanye.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online Inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AL FATAH Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AL FATAH TV Online, dira ya umma.